Tunapaswa kujua swala ni nini. Kwa ufupi, as-salatu, neno sala lina maana mbili tofauti. Maana ya kwanza ni maana ambayo ya asili, maana iliyomo katika asili ya hili neno katika lugha ya Kiarabu. Alafu maana ya pili ni maana ya kisheria, matumizi ya neno swala katika sheria linatumika kwa maana gani? Katika lugha ya Kiarabu unaposema swala unakusudia dua. Kwa hiyo hata ukisikia wale watu sasa ni wakati wa dua na sala, watu wanajihangaisha tu, sababu ukisema dua ndani ya lugha ya Kiarabu ni sawa sawa umesema swala, ukisema swala ni sawa sawa umesema dua. Kwa hiyo lugha ya Kiarabu neno swala linatumia kwa maana ya dua, na hili neno limekuja katika maandiko ya kisheria likitumika katika maana yake ya asili. Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wasalli alaihim inna salataka sakanun lahum, waombee dua hao. Lakini Mtume Allah ametumia neno swala, wasalli alaihim. Tungetafsiri kwa maana ya kisheria tungesema waswalie, lakini hii ni maana yake ya kilugha, tunasema waombee dua, wasalli alaihim, waombee dua. Inna salataka sakanun lahum, hakika dua yako ni tulizo kwao. Tungetafsiri kisheria tungesema inna salataka, hakika swala yako, sakanun lahum, ni tulizo kwao. Lakini hapa imekuja ili neno swala kwa maana yake ya kilugha ambapo ni dua. Kwa hiyo wasalli alaihim, waombee dua. Inna salataka sakanun lahum, hakika dua yako ni tulizo kwao. Hii maana ya kwanza. Lakini tukija katika sheria, neno swala limetumika kumaanisha ibada maalum ambayo inajulikana kwa Waislamu. Kwa hiyo Muislamu anaposema neno swala katika hali ya kawaida, maana inayokuja kwenye vichwa vyetu, kwenye akili zetu ni maana ya pili, kwamba huyo anakusudia swala maalum au ibada maalum ambayo ina utaratibu wake, inaitwa swala. Sasa wanasheria wanasemaje? Wanasema swala ni ataabudu lillahi, ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, biaqwalin makhsusa wa af'alin makhsusa, ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa maneno maalum na vitendo maalum. Muftatahatun bitakbir, maneno hayo na vitendo hivyo vinafunguliwa au vinaanzwa kwa takbira. Muktatamatun bitaslim, na vinahitimishwa kwa salamu.